Hello ladies and gentlemen, guys, huyu mama mwenye mnaona hapa, huyu ni mama na huyu ni mtoto wake na huyu ni wife wa huyu mtoto wake. Nakwambia huyu mama ameonyeshwa vita. Huyu mama ametandikwa na huyu mtoto wake haki jamani, ametandikwa, imagine, juu ya shamba. You can't imagine. Hii ni laana si laana? According to this post, huyu jamaa karibu amuue mamake mzazi kwa sababu ya shamba, wakati ambapo mama alimkataza hakuna shamba la kuuza. Kijana akaamua kumvuruga na kumpiga vibaya mamake kwa kuongozwa na mke wake. Hebu imagine. Wewe mtoto unatoa nguvu wapi ya kupiga mama mwenye na ambaye amekuzaa na akakulea na shida ukafika mahali umefika? Hebu acha nikusomee comments. Huyu laana ishamwingia, agoje matokeo. Wamesahau ya kwamba siku moja hata wao watakuwa wazazi na wembe ni huo huo. We shindwe katika jina la Yesu. Woi, Gai. Haki si angekuwa mamangu haki tumtunze na my brother na my sister, walai mamangu aligonjeka tukajaribu hosi zote ziko Kenya ikashindikana. Kwani kunaendanga aje? Na wengine hapa wanawapiga wazazi wao. Mungu nipe nguvu. Pole sana mama, wewe kijana, wajiona shujaa. Nikukumbushe tu vile Biblia yasema katika kitabu cha Methali, mtu wa kumdharau mzazi, mwangaza wake utaishia gizani. Chi. After mali yake muvivu. Ni tamaa ya pesa lakini hawapati ng'u. Pole mama, Mungu anawaona. Shame on them, pole mama. Na wako na laana, shamba hawapati. Sasa wanafungwa. Shame on them, pole mama. Mwana mtukana nina kuzimu. Hapo siku ndio itakuwa mwisho wenu. Hapo siku ndio itakuwa mwisho wenu. Hapo hakuna mtu alikuja na shamba. Mtaenda hiyo siku. Mushindwe sana lahana hiyo. Pole mam. Huyo amepata laana ya milele kwa kumpiga mama yake. Pole sana mama. Laana iwafuate siku zote za maisha yenu. Laana akonayo kutoka kwa Mungu direct. Pole sana mama. Walaaniwe. Kuna kapasta mwanamke nilisikia akisema hii laana ukitolea fungu la 10 imeisha. Tafuta pesa na njia zingine, sio shamba ya wazazi. Mwanaume mpumbavu hatawahi pata his own peace hata of 30 by 30. They are already cursed. Disrespecting and hating your mother or father your age as well as dead. So sad mama. Gai, pole sana. Huyu amelaaniwa. Muzazi ni Mungu wa pili. Akisema uhame huu ulimwengu uende kwa kina Abraham, utaenda. Wafundishwe na sheria. Shamba anaweza pata, mam atapata wapi mwingine? Justice for mom. Life sentence cause anaweza muua. Fanya bidii upate mali ununue shamba lako. Wachana na mashamba ya mali ya familia. Laana pap. Wafungwe wote. Anunue yake. Umelaaniwa. Hii tabia vijana wanauza shamba imetoka wapi? Nimeiona kwa village. Vijana wanatoka town wanaenda village kuuza shamba. Pole mam, na watu watafute vitu zao. Si kutegemea wazazi. Shame on him. Huyu hana maisha. Hata 40 years kijana hataona. He is cursed man. Dagore wake kai ehe. Woye, pole sana mam, wameshapokea laana. Kijana kumbafu na akili, utashikana aje na mtu wa damu ingine upige mamako? Shame on you.
Hata huyo bibi atakuacha. Laana kutoka kwa Mungu. Laana direct, shenzi sana. Nunua shamba mkeo kakukalie. Mwanamke anataka pesa ya kupaka lipstick kwa mdomo, ila hali mama anateseka. Sokwe mama mwanaume. Shindwa kabisa, sheria iko na laana iwaandame. Aanze kutembea uchi sasa, a very stupid man. Wakimaliza 1 month bahati. Alaaniwe. Jamaa mnono kuamkia mamake. Badala aende atafute mjengo na hizo nguvu, anauza shamba na wazazi ni kutafuta, wanatafuta wanunue, kwisha yeye. Hiyo ni laana, tafuta maombi. We. Sasa tunaambia mama pole, anasoma comments. So guys, what do you think about it? Kindly let me know at the comments, okay?